Alichokifanya Bashiru sio sawa, sio sawa kabisa, sio sawa kwa sababu anajua miko ya kazi. Bado sijamalizana naye huyu bwana, simjui na sijawahi kumwona, lakini ninataka, unajua, kwenye maisha kuna njia nyingi za kumfundisha binadamu ajifunze. Kuna njia za kujifunza yeye mwenyewe na kuna njia za kufundishwa na dunia. Ila mimi binafsi ninasema kwamba hii kesi haijaisha, ndio kwanza imeanza. Yeye alipokuwa katibu mkuu alikuwa anamsifia Magufuli kila siku inapoanza majukwaa kabla ya mkutano, alikuwa kila siku anamsifia Magufuli. Sasa huyu bwana, inavyoelekea kwa habari nyingi ninazozisikia kumuhusu ni kwamba ana matatizo mengi sana, na watu wote huko nyuma aliokutana nao hakuna hata mmoja aliyewahi kumsaidia na haya matatizo yake. Na hisi ndio maana Mungu amemleta kwangu ili nimsaidie vizuri, na I promise you nitamsaidia vizuri kwenye hili.
Mtazamaji wa Global TV, hii ni kwa mara ya pili tena tumerudi kwa Lemutuz, King of Social Media. Ni baada ya maswali kuwa mengi baada ya ile interview ya kwanza. Lemutuz aliongea vitu vingi sana pale kwenye interview ya kwanza. Cha kwanza kuhusiana na cheo, alisema kwamba marehemu Magufuli alitaka kumpa cheo. Watu wengi wakahoji kwa nini amezungumza hivi baada ya marehemu kufariki, kwa nini hakusema toka mwanzo? Lemutuz, nafikiri maswali uliyaona.
Maswali niliyaona. Yeah, of course nimeona maswali, lakini ni kwamba mi nimezaliwa kwenye siasa. Kwenye siasa ni kwamba vitu kama hivi huwezi kusema wakati mtu aliyekufanyia yuko hai na yuko kwenye madaraka. Unaweza ukavisema akiwa amestaafu au akiwa amefariki. Na ndio maana kipindi chote nilichokuwa na Magufuli, nilichokuwa rafiki na Magufuli, sikuwahi kumwambia mtu yoyote na wala sikuwahi kusema mahali popote. Kwa nafanya mambo yangu, nakutana naye, tunaongea naye kwa simu mpaka baada ya kufariki. Of course niliumia sana kwa sababu nilikuwa nimekwenda India na India alikuwa ni yeye aliyenisaidia, na akaniambia kwamba ukifika kule kama hela nilizokusaidia hazitoshi niambie nikuongezee na zingine. Na the minute baada ya kumaliza nani tu operation nikaambiwa kwamba amefariki. I mean, it was hard. Niwaambie tu watu wote wanaopiga piga kelele kwamba protocol za siasa na protocol za taifa haziruhusu kwa mtu ambaye huhusiki na serikali kujitangaza tangaza kwamba una mahusiano au urafiki na kiongozi wa juu wa serikali akiwa madarakani. Protocol haziruhusu. Sawa.
Sawa. Na kuhusu kuoa pale uliposema kwamba you get experience, bado watu wakawa wanasema we ni mkubwa, kwa nini unasema kwamba baba hivi, baba ameniambia nisubiri?
Okay. Hii issue ya baba nimeisikia kwamba sina uhakika what is their problem. Sijaelewa tatizo lao ni nini, kwa sababu mimi katika maisha yangu kwanza nilijifunza nikiwa mdogo kuto kumwamini mtu yoyote, na nilijifunza nikiwa mdogo kuto kusikiliza maoni ya mtu yoyote. Nilikuwa nikiamua kufanya mambo yangu nafanya mwenyewe, na hata uamuzi wa kwenda Ulaya kwa mara ya kwanza baada ya kumaliza form 6 nilikaa chini nikaamua nataka kwenda Ulaya, sikumwambia mtu yoyote. Ni baada ya kufika Ulaya ndio nikampigia simu babangu nikamwambia, sikiliza, msipate tabu ya kunitafuta, niko Belgium, naendelea na mambo yangu. Sasa kwa sababu babangu ananijua kwamba ni mtu ninazo akili nyingi mno, wala hakuhangaika sana. Akaniambia uko sawa? Nikamwambia niko sawa. Akaniambia ukipata na tatizo lolote nenda ubalozini, ubalozi wa Ubelgiji. Nikamwambia haina shida. Kwa hiyo nikaendelea na mambo yangu. Sasa habari ya baba kwenye maisha, seriously in my life, niliachana nayo nikiwa darasa la 10. Yaani kama kuna kipindi babangu alinipa pesa kwa sababu nina shida, ilikuwa nikiwa darasa la 10 kwa mara ya mwisho. And then after that Nikahamia kwangu, nilikuwa ninakaa pale Holiday Inn kwa nyuma karibu na nani, nilikuwa nakaa YMCA Hostel. Kwa hiyo maisha yangu yote ya sekondari, haya mambo ya baba sikuwa nayo sana. Nimekwenda Ulaya, nimekaa miaka 30, hakuna baba. Sasa then it got to the point kwamba mambo mengi yamenitokea, ikawa inabidi nipate ushauri kutoka kwa babangu, lakini babangu haniamulii how to live, kwa sababu sidhani kama babangu anapenda mimi kuwemo kwenye mitandao. Sawa, lakini this is my decision, wala haihusiani na baba. Sasa I mean, kwa kawaida ukiwa maarufu, watu wasiopendezewa always huwa wanatafuta kitu, una kasoro gani? Always wanatafuta kasoro. Sasa kama umegundua in the last makelele kelele kwenye mitandao ni kwamba kasoro yangu inaonekana ni kwamba namtaja sana baba, na kasoro yangu nyingine ni kwamba sina gari mpya. Yeah. Can you imagine? Yani hizo ndio kasoro zako kwenye maisha. Kwa hiyo ina maana you are fine, kwa sababu it's worse kama binadamu wakija wakasema mwizi, unaona, wakija wakasema shoga, unaona, wakija wakakusingizia vitu ambavyo ni tofauti na ukweli. Lakini sasa we imagine mimi so far malalamiko ya watu wasionipenda ni gari, kwamba gari yangu sio mpya na kwa nini namtaja baba.
Unaelewa mtoto wa baba kudeka.
I mean, wananifurahisha sana and I'm happy about that kwa sababu namshukuru Mungu kwamba hawana mambo mabaya zaidi ya hayo ya kuni accuse nayo. Sawa sister.
Okay. Nimesahau kukupa hongera kwanza. Nimeona umeposti was like tuzo ile umepata kupitia Google.
Oh, yeah. Nilipata tuzo kutoka Google kwa sababu Google ukiwa unafanya kazi unaingiza, I mean, huwezi kufanya kazi ya bure. Unafanya kazi unaingiza pesa na wao, kwa mfano wewe umetengeneza dola 1,000, ina maana Google wametengeneza dola 5,000 au 6,000. Unaona? Kwa hiyo wakiona unatengeneza na wao wanatengeneza zaidi, ni lazima wakupe heshima yako. Ndio maana ya ile tuzo niliyoipata jana. Kwa hiyo it's good kwamba inanihakikishia kwamba hata wale wanaomiliki chombo ninachokifanyia kazi wanaelewa kazi ninayoifanya. That was big.
Okay, nimeona one of your post umeandika kwamba uliwasaidia wadada wawili ambao waliwekwa rumande kwa kusingiziwa. Sasa mi nimeisoma tu mwisho mwisho nikasema nikuulize ilikuwaje, unawafahamu hao wadada na uliwasaidiaje, walikutafuta?
Nilipokwenda pale maskani kwa washikaji, nikaambiwa kilichotokea kwamba kuna dada mmoja alikuja pale na polisi akiwa amelewa, akawaamrisha kumkamata mmoja wa maadui zake kwenye social media, wakampeleka kwenye gari. Wakiwa kwenye process ya kumpeleka kwenye gari, yeye akaruhusiwa kuchukua video matukio yote haya, na ni video ambazo baadaye alikuja akampelekea mtu mmoja huko Marekani akaanza kuzirusha kwenye mitandao. Lakini hakuishia hapo, ni kwamba ninaambiwa kwamba walipofika kwenye gari, yule dada akawaamrisha wale polisi warudi tena wawakamate na waliobaki pale mezani. Kweli wakawakamata, wakawapeleka rumande, wakalala siku mbili. Sasa kilichonihuzunisha ni kwamba kati ya wale wadada waliolala rumande, mmoja alikuwa ameacha mtoto mchanga nyumbani, amekuja pale kununua chakula. Alipofika pale, wakati anasubiri chakula kitengenezwe, akawa amekaa meza moja na huyu dada ambaye huyu anamtafuta kumkamata. Kwa hiyo na yeye akakumbwa kwenye ule mkumbo, akaenda akalala ndani siku mbili. Na baada ya kulazwa ndani siku mbili, siku ya tatu akaachiwa bila ya kesi wala habari yoyote. Hiyo habari imeniumiza sana sana. Yeah, ndio nilichokuwa nazungumzia.
Okay, huyo dada aliokuwa amewakamata wenzie labda unamfahamu?
Hapana, I don't want to talk about that kwa sababu mwenye club aliniomba sana kwamba hataki issue iwe kubwa kwa sababu itamharibia biashara yake. Kwa hiyo ndio maana nimeavoid kuibeba zaidi.
Okay.
Yeah.
Tumeona kuhusiana na ishu ya Bashiru, Umeandika fakti nyingi sana. Mojawapo ni hii video ambayo Bashiru uliiposti siku 3 nyuma. Ukaandika siku mheshimiwa alipopewa cheo cha ukatibu mkuu wa CCM Taifa, ambapo Bashiru hapa alizungumza vitu vingi sana kuhusiana na marehemu Magufuli. Nafikiri ni ya muda hii. Umetuandikia fakti nyingi sana kuhusiana na Bashiru. Sasa kuna watu wengine labda hawajaelewa lile sakata lote likoje. Unaweza ukaweza kutusimulia kidogo?
No, nitalisema kwa ufupi sana. Mimi ni mwana CCM na nilishasema toka siku ya kwanza najiunga na mitandao miaka kama 25 iliyopita kwamba I will defend CCM na nitadefend viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao naamini kwamba ni wazuri, na wale viongozi wasiofaa nitasema. Alichokifanya Bashiru sio sawa, sio sawa kabisa, sio sawa kwa sababu anajua miiko ya kazi, anajua miiko ya chama, anajua miiko ya serikali. Ameapa kiapo moja ya kiapo alichoapa ni kulinda na kuheshimu maamuzi ya serikali na maamuzi ya bosi wake, na anaelewa kabisa kwamba ndani ya chama kuna maadili, ndani ya chama kuna utamaduni, kuna mila na desturi ya chama chochote cha siasa duniani. Ni kwamba kama huridhiki na mambo yanayotendeka ndani ya chama chako, unakwenda unasema kwenye vikao, huendi kwenye public na kuanza kupayuka payuka. Hapana, that is wrong. Moja. Alafu pili ni kwamba yeye alipokuwa katibu mkuu alikuwa anamsifia Magufuli kila siku inapoanza majukwaa kabla ya mkutano, alikuwa kila siku anamsifia Magufuli, na hakuna mtu yoyote aliyewahi kumwambia kwamba bwana, kwa nini unamsifia sana huyu bwana kwa ajili ya vitu ambavyo anatakiwa kufanya kama wajibu wake. Sasa leo Dr. Bashiru anakuja kusema kwamba wakulima wasikubali kuimba nyimbo za kumshangilia Rais Samia kwa sababu wanazo changamoto ambazo hazijatatuliwa. Now the question is, zile changamoto zimeletwa na nani? Yeye alipokuwa katibu mkuu wa CCM alikuwa na uwezo wa kuzimaliza zile changamoto. Kwa nini hakuzimaliza? Sawa. Sasa kitendo alichokifanya kwenye national politics tunaita ni kuchonganisha wananchi na serikali, na serikali ambayo yeye mwenyewe ni part of it. That was wrong. Ndio nilichokuwa ninataka kusema. Na yeye Bashiru najua ni msomi, ni msomi mkubwa sana. Anaelewa hizi rules, anaelewa hivi vitu. Sawa. Hivi vitu vimetokea sana ndani ya Chadema. Zitto anataka kusema hiki, chama kinasema hiki, wakaishia kufukuzana. Sawa. Na sheria ya dunia ya demokrasia, sheria ya dunia ya demokrasia ni kwamba demokrasia haiingii ndani ya vyama hata siku moja. Demokrasia inasubiri chama kimalize mambo yake, demokrasia inasubiri kwenye serikali. Umenielewa? Yep. That was my case against Dr. Bashiru. Dr. Bashiru, ukishakuwa kiongozi wa serikali, ukishakuwa kiongozi mkubwa wa chama, nafasi zote alizowahi kushika yeye, unabanwa na nafasi ya kuja kwenye public kusema sema maneno against serikali ulio ambayo wewe ni part of it. That is wrong. Sawa. Na ilishawahi kutokea Marekani. Rais, the best of the president wa America alikuwa ni Ronald Reagan. Reagan alikuwa Democrat, chama cha Democrats, na ndicho kilichokuwa kinatawala. Akakiona kile chama hakiendi sawa na mambo anayoyataka yeye kwa wananchi, akatangaza kujiuzulu. Alipojiuzulu akajiunga na chama cha upinzani Republicans, na akagombea urais akashinda, akafanya mambo anayoyataka. Unajua, ndio maana kwenye article moja nimemsema kwamba Mrema Lyatonga marehemu, Mungu amweke mahali pema, huenda alikuwa na akili nyingi za siasa kuliko Dr. Bashiru. Labda Dr. Bashiru ana akili nyingi za darasani, lakini siasa nasema zero, kwa sababu Mrema hakuwa na akili ya darasani kama ya Bashiru, lakini Mrema alifika mahali hakuielewa tena CCM inaendaje, inafanya nini, akaamua kujitoa. Na Mrema amejitoa akiwa naibu waziri mkuu. Unaona, kwa sababu watu wanasema kwamba oh, Bashiru hawezi kusema, hawezi kusubiri atoke kwa sababu hawezi kuacha kazi. No, yule bwana ameacha kazi akiwa naibu waziri mkuu, amekwenda akatangaza kujitoa CCM na akaanza vita against CCM. Sawa, na akaipa tabu sana CCM. That ile ni siasa.
Lakini huwezi kufanya siasa ambayo wewe uko ndani ya chama ambacho kinatawala, alafu wewe tena unaenda unakitukana kile chama ambacho kinatawala. Sio siasa hizo, sio siasa. Huo ni ugomvi, hiyo ni vita, hiyo ni uadui wa binafsi. Yeah.
Naomba nikurudishe nyuma kuhusiana na swala la Bashiru. Ukifuatilia katika posti zako, Bashiru anaonekana alikuwa ni rafiki yako, sijui mpaka sasa wa karibu. Baada ya kutokea lile changamoto ambayo Bashiru aliongea vile, ulijaribu kumtafuta?
Hapana, Bashiru hajawahi kuwa rafiki yangu, hapana. Bashiru alikuwa ni kiongozi wangu. Unajua, kwa bahati nzuri au mbaya, katika kipindi chote cha uongozi wa Magufuli, pamoja na kwamba Magufuli alikuwa rafiki yangu, lakini kuna viongozi wawili ambao katika kipindi chote kile cha utawala wake sikuwahi kabisa kugusana nao wala hata kushirikiana nao, ni Bashiru na Polepole. Sikuwahi kabisa. Kwa hiyo Bashiru hajawahi kuwa rafiki yangu, hapana.
Mlikuwa mna ugomvi?
Hapana. Ugomvi wa vipi? Yeye kiongozi mkubwa wa taifa na mimi ni mwananchi wa kawaida, tunakuwaje na ugomvi tena? Sawa bosi.
Okay. Unaonaje mwenendo wa vyama vya upinzani?
Vyama vya upinzani Tanzania havina nguvu. Unajua havina nguvu kwa sababu hawana hoja. Yeah. Serikali ya Magufuli ilimaliza hoja karibu zote za vyama vya upinzani, na mama sasa hivi anaendeleza hoja zile zile. Kwa hiyo ndio maana hiyo sasa hivi unaona vyama vyote vya upinzani vimeishiwa nguvu, ni kama havipo kabisa. Yeah.
Kipindi kile cha marehemu Magufuli walikuwa wanaikosoa sana serikali na kusema kwamba haiwafanyii haki. Na sasa hivi katika uongozi huu wa Mama Samia pia wamekuwa wakikosoa sana serikali. Kwa maoni yako, ulitamani kuambia nini vyama vya upinzani?
Hapana, vyama vya upinzani wameishiwa nguvu. Kwanza hawana nguvu ya kumkosoa mtu yoyote. Chadema inaongozwa na kiongozi mmoja karibu miaka 30 sasa hivi. Sasa wanaongeleaje demokrasia? Wana demokrasia ipi wanaiongelea? Amini, hivi vyama vingine hata ofisi havina. Unaona? Hapana, usiniambie habari ya upinzani. Hamna upinzani Tanzania. Yep.
Okay. Juzi imetoka ripoti kutoka kwa Waziri Mbarawa Profesa kuhusiana na ile ajali ya ndege ya Precision. Na wewe ni mmojawapo kati ya watu ambao uliposti pia kwamba waziri alisema kwamba pale katika watu ambao walisaidia kufungua mlango wa ndege ni abiria akisaidizana na mhudumu wa ndege, lakini waliokuwa nje wakisaidia walikuwa wavuvi. Lakini watu wengi na watu wengi walizungumza kwenye mtandao wa kijamii kwamba walikuwa wanauliza Majaliwa alifanya nini. Sasa kwa uelewa wako mzee wa fact, naomba utusaidie kwa hili. Tumekuwa tuna maswali mengi na watu wamekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na Majaliwa.
Unajua inasikitisha sana kwamba as a nation tumeacha kuongelea tatizo la ajali. Tumeacha kuongelea kwa nini ajali ilitokea. Tumeacha kuongelea hitilafu gani zilitokea zitengenezwe. Tumeacha kuongelea kuna tatizo gani la uwanja wa ndege lirekebishwe. Badala yake tunaongelea nani alifungua mlango na nani hakufungua. Halafu ni mtego mdogo sana ambao huenda baadhi ya viongozi wa serikali wameingia kwenye huu mtego. Ni kwamba Majaliwa alifanya shughuli ya kuokoa. Sawa. Sasa alifanya nini na how much? Hiyo ni issue ambayo inaweza ikajadiliwa na watu waliokuwepo pale kwenye, kwamba taifa zima tumeconcentrate na nani alifungua mlango wa ndege na nani hakufungua, badala ya concentrate na tatizo la ndege, tatizo la uwanja wa ndege, nini kifanyike haya matatizo yasitokee tena. Badala yake tunagombea nani kafungua mlango wa ndege. Hiyo imenisikitisha sana. Yeah.
Kwa ushauri wako, labda baada ya watu kupata ile ripoti kuanza kufuatilia kama ni Majaliwa alifanya, wengine wanasema Majaliwa arudishe pesa, kila mtu anaongea lake kuhusiana na ile swala la Majaliwa. Wewe ungependa utoe ushauri gani kwa watu ambao wanazungumzia swala hili la ripoti ya ndege?
Kwa watu wanaozungumzia hayo mambo, tatizo ni kwamba sio wataalamu wala hawahusiki na kitu chochote. Ni watu tu wa miti. Kama nilivyosema siku zote, kama nilivyosema kule nyuma, Watanzania wa Instagram wapo Instagram tu, hawapo mahali popote duniani. Kwa hiyo ni kuwasikiliza, mazuri unayachukua, Mengine unawaachia wenyewe, kwa sababu asilimia iliyoko kwenye Instagram ni asilimia ndogo sana kulinganisha na Watanzania milioni 60. Watanzania wa Instagram wangekuwa ni wakweli, wangekuwa wanawakilisha taifa, wangekuwa wana nguvu kiasi wanachoamini, then Chadema ingeshatawala nchi siku nyingi sana, kwa sababu ukiwasoma wote always huwa wengi wanasupport Chadema, lakini inapokuja kwenye kura inayoshinda ni CCM. Ni kwa sababu ni waongo. Kwanza hawapigi kura wala hawajihusishi kabisa na siasa za ukweli. Kazi yao tu ni kuandika andika tu kwenye mitandao. That's all.
Kwa ukaribu wako na marehemu Magufuli aliyekuwa rais wa Tanzania, kuna kitu gani ambacho ulikipata zaidi na kitu gani ulikipoteza?
Of course alipofariki nilipoteza rafiki, unaona, he was a good friend. Magufuli alikuwa na sura mbili, alikuwa na sura ya uongozi alafu alikuwa na sura ya ubinadamu. Na sura yake ya uongozi ilikuwa ni kubwa sana, ilikuwa ni powerful kiasi kwamba ilikuwa inaiziba sura yake ya ubinadamu. Sasa mimi ni mmoja kati ya binadamu wachache sana ambao tulifanikiwa kukutana na sura yake ya ubinadamu. Yeah, lakini at the end of the day wote sisi ni binadamu, wote tutakufa. Lakini bado nasisitiza pointi yangu ile ile kwamba mpaka leo bado napata tabu kuamini kwamba hayupo tena hapa duniani. Lakini it doesn't mean kwamba maisha hayaendelei, hapana. Maisha yalishaendelea na I'm a strong supporter wa rais sasa hivi na serikali ya sasa hivi, kama ambavyo nimekuwa strong supporter wa serikali zote zilizopita za CCM.
Ikitokea nafasi sasa, serikali imeamua wewe uwe waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, umepewa LEMUTUZ ili uweze kubadilisha sanaa ya Tanzania, utaanza na nini?
Unajua siwezi hata kufikiria hicho kitu kwa sababu siwezi nikakubali kuwa waziri, hapana. Nilishakataa, I mean, sijui Magufuli alitaka kunipa cheo gani, lakini nilishakataa. Na ninarudia tena kwamba haya mambo ya vyeo vya serikali sitaki, ila nina enjoy nafasi nilionayo ya kufanya kazi kwenye social media, kuitetea serikali, kuikosoa serikali na kuisaidia serikali nikiwa kwenye social media. I love that and I'm okay with that. Unajua Watanzania tuna tatizo moja, ni kwamba tumekaririshwa na mpaka leo sijawahi kuelewa ni nani aliyetukaririsha kwamba maisha mazuri, sijui binadamu ni lazima uwe mkuu wa wilaya, uwe mbunge, uwe kiongozi wa chama, unaona. I mean, kuna mtu alitukaririsha ya mambo. I feel so bad. I wish ningemjua huyo mtu kwa sababu yani kila Mtanzania he thinks kwamba anatakiwa awe mbunge au awe mkuu wa wilaya, sijui awe mkuu wa mkoa. I mean, hapana, mimi sijawahi. Nimekaa Ulaya miaka 30 kwenye ile especially miaka 25 niliyoishi New York, imenifundisha kuheshimu maisha, kuridhika na maisha nilionayo. Maisha nilionayo yananitosha kwa sababu sijawahi kulala na njaa, sijawahi kutembea bila nguo, nina mahali pazuri pa kulala. That is all count. Haya mambo mengine ya maisha sio muhimu sana. Na Watanzania wanashindwa kuelewa kwamba mpaka leo duniani tunaongozwa na akili nyingi za Albert Einstein ambaye alikuwa ndio binadamu mwenye akili nyingi sana, lakini hatuongozwi na akili za kina Rockefeller ambao walikuwa ni matajiri wakubwa wa dunia. Sawa? Yep.
Umesema kwamba Watanzania wengi wanafikiria kwamba mtu ukiwa kidogo una experience au ulizaliwa katika familia fulani, lazima na wewe uwe mkuu wa wilaya, uwe waziri, uwe nani. Kitu gani ambacho labda wewe ulikutana nacho kinakufanya kwamba mpaka hutaki madaraka kabisa?
Hapana. Iko hivi, Watanzania wengi wa social media ni wanafiki na ni waongo. Magufuli alipokuwa rais walikuwa wanamtukana. Magufuli alipotangulia mbele ya haki wamebadilika. Sasa wanamtukana rais wa sasa kwa kumsingizia Magufuli. Oh, Magufuli mbona alikuwa afanyi hivi? Magufuli mbona alikuwa afanyi hivi? Wamesahau kwamba Magufuli alishawahi kulalamika kwamba angekuwa na uwezo angeleta malaika kutoka mbinguni waje wazime mitandao Tanzania. Sawa. Masuala ya vyeo wako hivi wa Tanzania. Ukigombea wanakwambia unaona huyu naye wanataka warithishane. Kishaona baba yake anafaidi, kwa hiyo na yeye anataka aingie njia ile. Sasa usipogombea Kwa sababu at the bottom line ni bado wanachuki na wewe, kwa sababu babako alikuwa kiongozi, wanajua kwamba huna maisha ya shida sana kama ya kwao. Kwa hiyo bado ile chuki iko pale pale. Then wanakubadilishia kibao kwamba oh, yani wewe babako alikuwa kiongozi, wewe kwa nini huwezi kuwa kiongozi? Tizama wenzako. Unaona, haya ni maneno ya mkosaji. Sawa, kwa sababu huwezi kukuta haya maneno yameongewa na watu waliosoma shule, au huwezi kukuta tajiri anaongea haya maneno. Ukiwachunguza wanaosema sema haya maneno always ni watu ambao ni laymen. Waingereza watu wa namna hiyo wanawaita laymen. Yaani ni mtu wa mwisho kwenye jamii ambaye hajielewi kabisa, yupo yupo tu na uzuri wa social media haina ubaguzi kwamba una elimu huna, wewe ingia tu. Ndio hao sasa.
Ishu ya kusaidia jamii ni kitu ambacho kilitokea kwamba una passion nacho toka wakati uko mdogo au kimetokea tu kwa sababu fulani?
Mimi nilizaliwa kwenye power. Kwa hiyo nimeona privilege nilizokuwa ninazipata nikiwa mdogo, na nikawa ninaona watu wengi kwamba hawana zile privilege wala hata uwezo wa kuzisogelea. Kwa hiyo automatically nikawa naingiwa na huruma, especially nilipokuwa shuleni nikiona watu wanaonewa, na kwa sababu nilikuwa nina nafasi ya kuinfluence, mara kwa mara nikawa ninaingilia kati. Ila sasa na walimu wakawa wajanja sana. Walipoona kwamba ninawasumbua, walichokifanya ni kwamba, kwa mfano nilipokuwa sekondari, waliniwekea system ambayo kila kinapofanyika kikao cha shule cha wanafunzi, walikuwa wanahakikisha kwamba mimi sihudhurii. Walikuwa wananipa ruhusa, bwana ondoka hata wiki nzima. Kwa mfano anapokuja kiongozi kwenye ile eneo la shule, kiongozi mkubwa wa serikali, always walikuwa wanahakikisha kwamba wananipa likizo niondoke, and then baadaye narudi baada ya shughuli kuisha. Na hii tabia nimeendelea nayo mpaka nilipokwenda Ulaya. Nilipokuwa sehemu zote nilizokuwa nafanya kazi shuleni, wazungu walikuwa wanapigana sana kuhakikisha kwamba inapotokea event, inapotokea tukio ambalo wanajua kwamba nitazungumza, walikuwa wanapigana sana kuhakikisha kwamba sihudhurii. Nilipofika New York, baada ya kuhangaika na kuwa sawa, niliweka polisi moja ya maisha yangu kwamba Mtanzania yoyote ambaye hana mahali pa kulala au amekosa mahali pa kulala, niliwapa ruhusa kwamba njoo ulale nyumbani kwangu, kwa sababu wakati huo nilikuwa sina mke, nilikuwa na nyumba kubwa ya vyumba viwili. Kwa hiyo ikawa kila Mtanzania anayekuja pale New York ambaye amekosa mahali pa kulala, watu wote walikuwa wanamdirect anakuja nyumbani kwangu. Na for that nimewasaidia watu wengi sana ambao sasa hivi wako hapa serikalini, ni wakubwa wa serikali, wengine ni wananii, ni matajiri, unaona. It's life. Na kwenye hiyo njia Mungu amenilipa big time. Na ninaomba niwaambie watu wote ambao wanataka kuwa wema kwenye maisha ni kwamba ukimfanyia binadamu wema, usikae pale pale ukakaa unamsubiri yule mtu arudishe ule wema. Hapana. Ule wema unapomfanyia binadamu unapanda mbegu kwa Mungu. Mungu ndiye atakayekulipa na Mungu ndiye anayejua njia za kukulipa. Binadamu utagombana, kwa sababu ninaomba nikwambie 99% ya watu niliowasaidia pakulala wote waliondoka tumegombana, wote waliondoka wananitukana, pamoja na kwamba niliwasaidia. Hiyo ndio tabia ya binadamu, lakini Mungu alikuwa anaona na Mungu amenilipa mpaka leo all that wema. Kwa hiyo ninasema kwamba ukipanda wema upande kwa ajili ya Mungu, usiupande kwa ajili ya binadamu.
Faida ya kuwa karibu na matajiri na hasara.
Okay, faida ya kuwa karibu nao kwanza ni akili na kujifunza vitu vingi ambavyo wewe maskini unakuwa huvijui. Sawa. Na ukikaa karibu na matajiri as I do, ni kwamba unajifunza faida ya kuwa na pesa na faida ya kutokuwa na pesa. Nitakupa mfano mmoja mzuri sana. Juzi juzi hapa nilikuwa na rafiki yangu mmoja tajiri na mke wake kwenye gari yao. Tunaenda mahali. Mbele yetu ikapita gari moja ina plate number zimeandikwa jina la yule mwenye gari. Kwa yule tajiri akamuuliza mke wake, umeona ile? Mke wake akamwambia ndio. Mume wake akamuuliza, bwana unaitaka? Akamwambia ndio. Kwa yule mume wake akachukua simu akapiga piga, kesho yake kweli dada akaja akawekewa ile jina nani kwenye gari. Sasa hiyo ndio faida ya kuwa na pesa. Sawa. Lakini Swala la pesa na kutokuwa na pesa liko hivi. Kama umesoma vizuri Biblia, mimi nimesoma sana Biblia, nimesoma chuo cha Biblia New York, hapa nani New Rochelle, nimesoma miaka 2. Nimeisoma Biblia mwanzo mpaka mwisho na nikairudia karibu mara 10. Ninaijua Biblia mwanzo mpaka mwisho, to the point kwamba ninamjua Mungu mimi mwenyewe, sihitaji kuhubiriwa na maaskofu, sijui wachungaji, hapana. I know God. Ni kwamba kwenye Biblia Mungu anasema kwamba anamhakikishia kila binadamu aliyemuumba kwamba atampatia vitu vitatu bila ya tatizo: chakula, mahali pa kulala na nguo za kuvaa. Isipokuwa Mungu at the same token anasema ukitaka mambo mengine mazuri kuliko hayo, hilo ni tatizo lako, sio la kwake. Umenielewa? Mambo kama yangu mimi ya kulala 5 star nini, Mungu hahusiki.
Tena huko ndo unapataka huko. Kwa siku huwa unalipa shilingi ngapi kulala? Unajua utakataa, lakini mimi nataka utumotivate na sisi tuweze kutafuta hela kwenda kulala 5 stars. Unalipa kiasi gani kwa siku? Kwa sababu umeandika pale uta spend 5 days kulala pale.
Yeah. Iko hivi. Ninakwenda kwenye, unajua mimi toka nikiwa mdogo nilikuwa mhangaikaji. Nahangaika, nafanya biashara zangu mjini, nauza magari, nauza nyumba, unaona, napata commission kwa mtu aliyenunua, napata commission kwa niliyemuuzia. Halafu baadaye kabisa nilikuja nikajifunza the best game of my life. Ilikuwa ni game ya mimi nilikuwa nashirikiana sana na hao Wahindi wanaomiliki majumba ya sinema. Pale karibu na Sanamu kulikuwa na jumba moja la sinema linaitwa Empress, na hapa kwa nyuma kulikuwa na Empire. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nafanya, enzi zile Watanzania walikuwa so high na sinema. Kwa hiyo inatokea sinema kama vile nani Bruce Lee za Bruce Lee. Mimi nakwenda kwenye ile jumba la sinema ninanunua tiketi zote zote, sawa, and then naanza kuziuza mwenyewe nje mtaani. Nilikuwa na vijana wangu wananiuzia, pamoja na kwamba na mimi mwenyewe nilikuwa mtoto, lakini I was so big kiasi kwamba nilikuwa big man. Kwa hiyo nilikuwa nauza kwa hela niliyonunulia narudisha mara tatu. Kwa hiyo ni biashara niliyojifunza nikiwa mdogo sana. Sasa nikiwa mdogo nilikutana na bwana na jamaa mmoja anaitwa Justin Pamba. Alikuwa na yeye tajiri, alikuwa mtu wa mjini, mpigaji pigaji hivi. Unaona? Ila alikuwa na mzigo all the time. Justin alikuwa na mchezo wa kukaa hotelini. Akiwa na hela anakaa hotelini, zikiisha anahama anarudi mtaani. Kwa hiyo yule akanifundisha hiyo tabia. Akiwa na hela akawa ananichukua na mimi nahamia hotelini, analipia chumba na mimi nakaa hotelini kwa sababu alikuwa ananipenda sana. Yeye alikuwa mpigaji. Mimi sikuwa mpigaji, lakini nilikuwa almost kwenye hiyo direction. Lakini nilikuwa nafanya vitu vyangu vya mjini na mimi napata hela. Kwa hiyo yule bwana akanifundisha tabia ya kukaa hotelini ukiwa na hela. Kwa hiyo ile tabia haijawahi kunitoka mpaka leo. Unaona? Na naweza nikahangaika mjini, nikahangaika, nikapata milioni 2 3. Nikipata milioni 2 3 nachukua kama moja naenda nakaa hotelini. Natafuta hoteli nzuri naenda nakaa. Nalala vizuri, nakula vizuri. Sawa. Kwa siku 2 3 zikiisha narudi tena mtaani kuanza upya.
Baada ya kesi yako na PCK, kuna gazeti uliliposti ambayo ilitoa taarifa mpya kuhusiana na kesi yako ambao umeshtakiwa wewe na aliyekuwa mkuu wa Dar es Salaam Makonda kwa wanasema ni kesi ya utapeli wa gari ambayo jana mchambuzi Maulidi Kitenge alizungumzia kupitia kwenye gazeti ambalo kama ulivyosema kwamba umemtumia ili asome kama alivyosoma mwanzo. Hii kesi ikoje? Imekuwa iko sana Instagram, watu hawaielewi, na ahadi ambayo umeitoa umesema kwamba baada ya kesi hii utamshitaki nani PCK kwa kukupotezea muda.
Hii kesi kwanza haijaisha, bado iko mahakamani. Kwa hiyo for the best of the benefit of the doubt nitaongelea ilipoanzia mpaka ilipofikia, lakini sio kwenda mbele.
Mimi huyo mtu kwanza simfahamu katika maisha yangu, sijawahi kumuona uso kwa uso, hata akipita hapa siwezi nikajua ni nani. Sasa akaenda akafungua mashtaka mahakamani kwamba mimi na Makonda tumemwibia gari na mimi ndiye niliyekwenda kwake ofisini kwake Magomeni Mapipa kuchukua hizo funguo za gari. Mimi Magomeni Mapipa sipajui wala sijawahi kufika. Na siku moja nikaandika kwenye Instagram, jamani, naomba mnisaidie kuelewa Magomeni Mapipa iko wapi hapa Dar es Salaam. Badala yake nikaona watu wanapiga piga kelele kama kawaida, watu wa Instagram wanapiga kelele, wakati mimi nilikuwa nawauliza genuine kwamba Magomeni Mapipa iko wapi, kwa sababu sijawahi kufika. Sasa hata ile shiti ya kesi ambayo inatakiwa kutolewa public, ninataka kuamini waandishi wote wa habari ilipotolewa kwa mara ya kwanza waliiona, sawa. Lakini kilichonishangaza ni kwamba hata hizi vyombo vya media na including na cha kwenu mliona ile shiti ya mashtaka. Ile shiti ya mashtaka inachekesha. Kwanza ukiisoma vizuri inachekesha. Inasema kwamba gari lililochukuliwa ni Toyota Land Cruiser Range Rover Sport. Sawa. Hilo gari mimi sijawahi kulisikia duniani, limetengenezwa na nani? Gari linaloitwa Toyota Land Cruiser Range Rover Sport. Sijawahi kulisikia hilo gari. Halafu kulikuwa na vitu vingi vya kufuatilia kabla ya kuiandika ile habari. Namba ya gari haijawahi kutajwa. Sawa. I mean, namba za TRA za hiyo gari hazijawahi kutajwa. Ni gari gani hilo? Unaona? Lakini vyombo vyenu vya media, wamechukua gari, wamechukua gari, wamechukua gari. Unaona? Sasa naona hata hivi vyombo vyenu sasa hivi vinaona aibu tena kuzungumzia hiyo kesi. Unaona, ndio maana jana nikaamua kumkumbusha Maulidi kwamba kama ulivyofanya ile siku ya kwanza, ulivyolishangilia lile gazeti, naomba ushangilie na hili la yeye kukimbia kesi. Ila mimi binafsi ninasema kwamba hii kesi haijaisha, ndio kwanza imeanza. Umenielewa? Yeah. Bado sijamalizana naye. Huyu bwana simjui na sijawahi kumuona, lakini ninataka, unajua kwenye maisha kuna njia nyingi za kumfundisha binadamu ajifunze. Kuna njia za kujifunza yeye mwenyewe na kuna njia za kufundishwa na dunia. Sasa huyu bwana inavyoelekea, kwa habari nyingi ninazozisikia kumuhusu ni kwamba ana matatizo mengi sana, na watu wote huko nyuma aliokutana nao hakuna hata mmoja aliyewahi kumsaidia na haya matatizo yake. Na hisi ndio maana Mungu amemleta kwangu ili nimsaidie vizuri, na I promise you nitamsaidia vizuri kwenye hili.
Interview iliyopita ulizungumzia swala la familia. Tena hili swala ndio nimelikumbuka hapa. Ulizungumzia swala la watoto pamoja na mke wako. Watu wengi walitaka kufahamu kwamba hao watoto wako sasa hivi wana umri gani, mnawasiliana na what next, kwamba ndo wataendelea kuishi Marekani au utakwenda kuwatembelea au kuwaleta Tanzania waweze kufahamu pia nchi aliyotoka baba yao.
Kwa kifupi mambo ya issue ya familia huwa sio muhimu sana. Nimeshasema mara nyingi na ninarudia tena, ni kwamba nilikuwa na mke, nimekaa naye miaka 15, nimekaa naye miaka 15, tumezaa watoto wawili, tukafika mahali tukadivorce, tukaachana, yeye akabaki na watoto Marekani, mimi nikarudi Tanzania. Mimi nafikiri ni hicho tu watu wanachohitaji kuelewa, kwa sababu okay, kama naongea na watoto au siongei nao, hawa watu inaweza ikawasaidia kitu gani hasa? Seriously. Yani kwamba wako so concerned na maisha yangu kwamba yani wanataka wajue sijui naongea na watoto, sijui nimefanya nini. Hapana, that's not important. Nilikuwa na mke Marekani, tulizaa watoto wawili, niliachana naye tukadivorce officially, tukaachana. Mimi sasa hivi since then, huu ni mwaka wa 12, ninaishi as a single man. Na kwa sababu ninaishi as a single man, I'm free kudate mwanamke yote ninayetaka. Na that's what I do. Na date wa dada, nafanya kazi, natafuta hela, naenda zangu klabu, nakula bata nao, unaona. Sasa nasikia Tanzania wanapiga piga kelele as if kwamba natumia hela zao au kama nimetumia hela za wizi. Hapana, I work so hard, unaona. I get my money, nakula maisha. I mean, kama kuna mtu hapendi, it's too bad, lakini it's a free country, kila mtu anaishi anavyotaka. Na mimi hii tabia siwezi kuacha, nikipata hela naenda zangu hotelini, And then narudi tena nani nyumbani.
Ukitokea mbele za watu, mtu anakutambuaje kama we ni Lemutuz?
Nikitokea mbele za watu, mtu ananitambuaje kama ni Lemutuz? Sina uhakika kwa sababu ninaamini kwamba kila binadamu ana perception yake, lakini mara nyingi kila ninapokwenda mahali nimekuta watu wakiniona wanaanza kubishana kwamba ni yeye au sio yeye, ni yeye au sio yeye, na most of the time huwa wanakuja kuniuliza kwamba ni kweli ni wewe tunayekuonaga kwenye mitandao? Of course sometimes nawaambia ndio, sometimes sio. Na tatizo lingine kubwa ambalo huwa nakutana nalo sana ni mwanaume anakuja kunifata kwamba bwana Lemutuz, wewe ndio Lemutuz? Naambia ndio. Nakuomba sana twende pale kwa mke wangu upige naye picha ili nipate amani, kwa sababu mke wangu ananisumbua sana, Lemutuz, Lemutuz. Na hii imeshanitokea kwa viongozi wengi wakubwa, wote wananiambiaga kwamba nakujua kwa sababu ya mke wangu, nakujua kwa sababu ya mke wangu. I mean, it's okay. I don't have a problem with that. Na at the same token, unajua kwenye maisha ukiwa maarufu sio kwamba umemaliza, hapana. Kwenye umaarufu kuna kitu kinaitwa love and hate. Watu wanakupenda lakini at the same token wanakuchukia. Wanakuchukia kwa sababu wanafikiri kwamba una maisha marahisi kuliko wao na hawataki kukuonyesha. Kwa hiyo na kuna wengine wanajaribu kukuonyesha kwamba we ni takataka tu, huna lolote. I mean, that's a public. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nakutana navyo kila siku ya Mungu, ila ninachokifurahia kwenye maisha ni kwamba ninakutana na watu wachache ambao wananipenda to their heart. Nikikutanaga na hao watu wachache, yani I feel so great. Yeah.
Faida ya kuwa maarufu na hasara.
Hasara ni social media tu kwamba una kila siku watu wanakutukana matusi kwa sababu hawakuelewi. Unaona, Magufuli alipokuwa rais walikuwa wanamtukana kila siku kwa sababu walikuwa hawamuelewi. Sasa hivi amefariki ndio wamemuelewa, wanalia. Unaona, kuna nchi inaitwa Ghana, rais wao wa kwanza anaitwa Nkrumah. Alipokuwa rais walikuwa hawamuelewi, wamekuja kumuelewa baada ya kufa. Kwa hiyo siku hizi Ghana kuna sherehe kabisa, siku moja ya kwenda kusali kwenye kaburi lake, unaona, na pamoja na kumwomba msamaha kwamba alipokuwa hai walikuwa hawamuelewi. Yeah, ni kawaida kwenye maisha, lakini Watanzania wanatakiwa kubadilika. Watanzania wanatakiwa kujifunza kwamba maisha sio maisha, especially hao watu wa social media. Maisha hayatakiwi kuwa kama wao wanavyotaka. Hapana, maisha kila mtu anatakiwa kuishi maisha yake kadri anavyoweza.
Kibinadamu tu, unaweza ukawa umeamka asubuhi labda umeposti picha, uko na bebes au uko sehemu unakula bata, haijai kutokea umekutana na comment moja ngumu afu ikakufanya siku nzima ukashinda vibaya?
Hapana, haijawahi kunitokea. I mean, haijawahi kunitokea. Unajua social media ni mi wanaita biashara ya samaki. Ni kama biashara ya samaki. Huwezi kuuza samaki ukakosa harufu ya samaki, haijawahi kutokea. Sasa kwenye social media of course kuna watu wanakuwa hawakupendi, wanaandika. Sasa na uzuri wa watu wa social media ni mmoja, wanajaribu kutafuta neno ambalo litakukera hasa, unaona. Hawawezi wakakuandikia maneno vya nani vya ovyo ovyo, watakuandikia neno la kukukera hasa, unaona. Na unless kama huna akili, lakini kama unazo akili nyingi kama mimi, huwa naishia kucheka na seriously huwa naishia kuwajibu kama walivyoandika. Mtu wa social media siku moja atakwambia bwana, kwanza wewe Malecela sio babako. Okay? Alafu kesho tena mtu huyo atakwambia kwamba wewe unalingia urithi wa babako Malecela. Unaona? Kwa hiyo sasa ndio maana nasema watu wa social media ukikasirika na maneno yao utakuwa mwenda wazimu. Mimi nasema social media ni fursa ya watu wenye akili kutengeneza pesa. Na social media ni adhabu kwa watu wengine kwa sababu ni mahali pao pa kutukana na kulalamika kila siku. Lakini mimi kwangu social media ni fursa na I love it. Unaona? Kwa sababu wewe ukishaingia kunifollow, utukane, unisifie, haibadilishi kitu chochote, lazima nilipwe. Sawa.
Ngoja tu niachane hilo swali, maana nimeona kuna sehemu umejibu, umeandika kwamba toka mmeanza kunitukana au kunitusi hakuna hata siku moja mmetukana tusi jipya.
Jipya hakuna. Unajua, nilikuwa naongea na mtu jana. Kuna dada mmoja anaitwa Isaria alinipigia akaniambia, bwana, kuna vitu aliniambia, nikamwambia nisikilize kwa makini sana, na wewe mwandishi nataka unisikilize kwa makini sana. Mimi social media ni my territory, ni eneo langu la kazi, ni nyumbani kwangu. Nimekuwa kwenye social media for the last 25 years. Sawa. Nilianza na Nyenzo, nikaja na BCS Times, nikaja na Jambo Forum, Jamii Forum, Facebook, TEF ya Idi Simba, mpaka leo niko Instagram, niko Twitter na kila mahali. Ni kwamba umaarufu wangu nimeupata kwenye social media. Na ninawaambia watu kila siku, wananiuliza, wewe bwana, kwa nini unajiita king of social media wakati Millard Ayo ana followers wengi kuliko wewe, sijui nani ana followers wengi? Nawaambia kwamba tofauti yangu mimi na watu wengine wote maarufu kwenye social media ni moja, ni kwamba wengine wote walioko kwenye social media maarufu ni kwa sababu wana kazi zingine, ni watangazaji, ni wasanii, unaona, ni wacheza mpira. Mimi ndio Mtanzania peke yangu ambaye ni maarufu kwa sababu ya social media tu. Ndio tofauti yangu na wao. Sawa. Kwa hiyo mimi huwezi kunilinganisha na hao watu wengine, hapana. Mimi social media I do for my living. Sasa wewe, toka nimeanza social media nimeshatukanwa matusi yote ambayo unaweza ukayafikiria. Hata Magufuli siku ya kwanza aliponipigia aliniambia, LEMUTUZ, ninasoma matusi yote unayotukanwa na ninaweza nikayarudia, na hasa yale ambayo unatukanwa kwa ajili ya kunitetea. Sawa. Kwa hiyo sasa hivi mahali nilipofikia, huna tusi lolote jipya la kunishangaza mimi. Sawa. Wewe ukiamua kunitukana mimi kwenye social media leo, unatakiwa uje na vitu serious vipya ambavyo hii society havijawahi kuvisikia, hawajawahi kuvisikia. Kitu ambacho huwezi kwa sababu hakuna. Kwa hiyo hawa wote wanaonitukana tukana wote wanarudia yale yale tu ambayo nayasikia kila siku. Ila at the same token, wewe ukiamua kunichokoza mimi, mimi nikiamua kukujibu, dunia inataka kusikia nitasema nini kuhusu wewe. Umenielewa? That is the game of social media. Wewe ukinitukana mimi sasa hivi doesn't make it, yani haidoes unless uje na kitu kipya kikubwa ambacho Watanzania hawajawahi kukisikia na ukaprove. Unaona? Sasa hata hao wanaonitukana nimesikia sasa hivi wanahangaika kutengeneza video za uongo, sijui wanaweka mtu sijui yuko uchi wanasema ni Lemutuz. Sasa kuna mawili, wanafikiri kwamba wananichafua. Hapana, hawanichafui. Wananiongezea umaarufu, wananiongezea kupata hela, na ile damage yao ya kunichafua ni ndogo, wala haipo. Mimi sijawahi kwenda mahali nikataka kitu nikanyimwa kwa sababu bwana, tuliona kwenye social media umechafuliwa, tunaogopa. Sijawahi. Sawa. Sijawahi kumtongoza mwanamke akaniambia, hey, nimeona unachafuliwa, mimi sitaki. Sijawahi. Ikija kunitokea hivyo labda ndio nitashtuka kidogo. Kumbe hii kwenye social media inabidi nirekebishe. Lakini so far so good. Sawa.
Katika maisha, na maswali mawili ya kumalizia. Katika maisha, katika utafutaji, kuna good moment unapitia na moment mbaya ambayo sisi tunasema ni mapito. Katika maisha yako mpaka umefika hapa umestand as LEMUTUZ, ambao sasa hivi kuna baadhi ya vitu ambavyo tayari umeshavikamilisha, vingine bado. Kitu gani unajutia ukapata nafasi ya kurudia nyuma? Kitu gani unasema kitu fulani nisingefanya?
Juzi nilikuwa nimekaa na babangu. Akaniambia kitu kimoja, akaniambia sikiliza, don't regret yaliyopita, furahia ya sasa na furahia ya kwenda mbele. Mimi sina kitu chochote cha kujutia kwenye maisha yangu. I thank God nilizaliwa vizuri. I thank God kwamba katika maisha yangu kila ambacho Nilikiona kizuri nikataka kukijaribu, Mungu alinifungulia mlango nikakifanya. Nilipomaliza form 6, siku zote nilikuwa namwambia Mungu kwamba nataka kwenda Ulaya. Akanifungulia mlango nikaenda Ulaya. Nikafika Ubelgiji. Nilipofika kule nikajisomesha shule. Baada ya miaka 5 nikahamia New York. Vile vile nikajisomesha degree 2. Nikaishi. Nikamwambia Mungu sasa imetosha, nataka kurudi nyumbani. Nikarudi. Niliporudi nyumbani nikaja kuanza zero upya kabisa. Mpaka leo ninaendelea kuishi. Naishi vizuri kwa my level of standard. Yani kwa uelewa wangu wa maisha na maendeleo, najiona niko poa. Sasa of course huwa nashindwa kuamini watu wengine wanapolalamika lalamika, oh sijui huna hela. Of course kuna hili neno kwamba sina hela. Sawa, na mimi sijawahi kukataa kwamba mimi sijawahi kuwa na hela. Yaani ukiuliza watu wote toka tukiwa utotoni, sifa yangu haijawahi kuwa na hela. Ila sifa yangu haijawahi kuwa na shida vile vile. Sijawahi kuwa na shida. Sijawahi kuwa na hela na sijawahi kuwa na shida. Issues zozote zinazotaka hela nikitaka kuzitatua, siku zote nazitatua bila tatizo. Juzi mtu mmoja akanipigia simu, kaniambia kwamba bwana, naona unafanya kazi nzuri sana kwenye social media. Naomba nikununulie simu. Hii hapa, simu mpya kabisa. Hii simu ni milioni 4 dukani. Nilipoenda kuichukua jamaa, bei aliponiambia nitaka kuanguka. Na ndio maisha yangu yamekuwa hivyo. Sijawahi alafu kubabaika na vitu, sijui sina benzi, sijui sina kitu gani, hapana. Mimi hivyo vitu babangu nimejifunza kutoka kwa babangu. Babangu hana pesa, babangu ameshika madaraka makubwa kwenye serikali. Kama kweli angetaka kuwa tajiri, sidhani kama kuna mtu ambaye angeweza kumfikia. Lakini ameridhika na maisha yake madogo na hana shida. Sawa. Kwa hiyo na mimi nimejifunza kuishi vile, kuridhika na maisha, kuwa na utajiri wa watu kama alivyoniambia kwamba always pigana uwe na utajiri wa watu. Haya mambo mengine kwenye maisha ni mambo ya kawaida, sawa. Lakini binadamu ni lazima uwe na basics, uwe na vitu vya uhakika kwenye maisha yako kwamba utalala vizuri, utakula vizuri. That is important. Haya mambo mengine sio muhimu ya show off, ya kujionyesha kwamba na nini, hapana. Swala la kuwa na pesa kwenye maisha yangu halijawahi kuwa issue hata siku moja. Sina pesa, lakini sijawahi kushindwa kufanya ninachotaka kufanya. Sawa.
Mi niseme asante sana Lemutuz, umekuwa ni mtu muhimu katika maisha yangu toka nimekujua, pamoja kulitokea misunderstanding mwanzo, lakini baada ya hapo umekuwa ukinisupport, nikihitaji msaada kwako unanisaidia, nikitaka ushauri unaniambia hapa dogo, hapana, hapa usifanye, hapa fanya hivi. Mimi nikushukuru sana. Sawa, asante Hilal Daudi kwa ambaye ndio yuko nyuma ya kamera. Mi naitwa Zalia Mtabu ya Njaa. Tukutane wiki ijayo kwenye kipindi cha Mapito.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.